Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha, Alikiba pamoja na Niffer. Niweza kukuletea, ilikuwa ni siku ya juzi kama sikosei, niweza kuletea habari kwamba Timu Hamisa kupitia peji ya Mtumbua Majipu alidai kuwa inavyoonekana penzi la Alikiba pamoja na Niffer linataka kurudi kwa kasi ya ajabu, kwa sababu Niffer sasa hivi anacheza nyimbo za Alikiba, ana enjoy nyimbo za Alikiba na nini, kitu ambacho Niffer alikifuta kabisa katika maisha yake baada ya kuwa amekorofishana na Alikiba. Lakini kwa sasa unaambiwa penzi limerejea upya. Limerejea upya. Huko kulikuwa ni kwa mujibu wa Timu Hamisa kupitia peji ya Mtumbua Majipu. Sasa Maimartha bwana, hizi taarifa naye zikamfikia za kwamba Niffer na Alikiba unaambiwa penzi lao limerudi upya. Limerudi upya. Sasa hivi Niffer na Alikiba mambo ni bumper to bumper. Penzi limerudi upya, unaambiwa Niffer sasa hivi anashinda maeneo ya Tabata kwa Alikiba. Unaambiwa kuwa muda wote Niffer yuko pale. Sasa Maimartha bwana sakampigia Niffer simu ili kuzungumza naye kuhusiana na hiyo issue ya yeye kurudiana na Alikiba. We, Niffer amemtolea matusi kweli kweli Maimartha, tolea matusi mno. Niffer anadai kuwa Maimartha ndo aliyesababisha akaenda gerezani baada ya kuwa amezungumzia kuhusu zile issue ya barakoa na nini, na kuonekana kama Niffer anasapoti mambo ya machafuko. Kwa hivyo akawa ameshikwa na kupelekwa huko gerezani. Kitu ambacho Niffer bwana sasa leo kuona simu ya Maimartha, Niffer acha aanze kutoa matusi kweli kweli. Lakini Maimartha yeye akaenda moja kwa moja kwenye kitu ambacho kimefanya akampigia Niffer, anamwambia tueleze kuhusu penzi lako na Alikiba vipi? Nadhani tumsikilize hapo, tusikilize mazungumzo ya Maimartha na Niffer.
Nampigia Niffer. Kwanza nataka nijue anajisikiaje kurudiana na Alikiba. Yes, alafu pili mikakati yao ikoje? Awe. Lakini Niffer mzuri. She's very beautiful.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Niffer, pokea utupe ukweli wa hili jambo. Hongera Niffer, naambiwa umerudiana kaka Ali.
Halo.
Mambo Niffer?
Poa.
Hongera mwenzangu, naambiwa umerudiana na kaka Ali.
Wewe ni msenge msenge wewe.
Wapi?
Akili uwezagi kukaa ukawaza vitu vya maana.
Hapana.
Akili yako ikogo juu juu. Yaani Yaani unakuwa una matatizo matatizo.
Hapana. Haya ni mambo ya maana. Haya ni mambo ya maana kwa sababu kila siku unazunguka na familia ya Alikiba. Ni naye.
Ulisababisha mimi nikaenda
Hapana, hapana, hapana. Mimi nisababishe wewe mimi jeshi la polisi?
Mtandaoni ndio kitu unaweza.
Hapana, wewe tulia kwanza, sikiliza. Jibu maswali yangu. Embu jibu kwanza maswali yangu. Embu subiri kwanza. Wewe ulichokuwa unakifanya kila mtu anakiona. Subiri kwanza. Wewe, hebu tuambie kaka Ali vipi? Hongera. Nasikia unamlilia G vipi? Hapana. Sasa mimi nakuja kununua vipodozi, mimi napaka vipodozi.
Wewe mazaga ukoje wewe mchawi?
Hebu tulia kwanza. Hapana, mimi sio mchawi. Hebu subiri kwanza. Wewe. Ehe, tumeyazua mapya. Wewe kilichokuponza ni zile barakoa. Kwani unadhani wenzako barakoa tulikuwa hatuzioni? Mbona hatukuziposti? Basi na wewe mambo si yashagaisha, si ulishasamehewa? Ungenijibu ya kaka Ali kipenzi. Wewe unaambiwa sasa hivi ndugu yetu Niffer anacheza maeneo ya Tabata tu. Tabata. He, wewe uogopi?
Niko Tabata huku napambana na mizigo jamani. Nakushukuru sana, Mungu akubariki, akuzidishie, akuongezee.
Ukija kwenye upande wa OG unaambiwa mapya ameibuka. Inasemekana Niffer alivyopata matatizo, alivyotoka tu wa kwanza kumpokea alikuwa ni Ajira. Waliongea mengi, lakini mojawapo ni ya kumhusu OG. Akamsemea kwa dada yake kwamba OG huwa anaingia saa 8 usiku, anatoka kwa wanawake zake. Alivyoulizwa OG, OG akasema hapana, Mimi ninakuwa nimetoka kuhangaikia biashara zako kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa haupo. Basi ugomvi mara hivi mara vile, OG na Niffer wakaachana. Sasa inasemekana OG huko aliko kwenye vijiwe vyake, mara nyingine huwa anasema kwamba vitu alivyovifanya Ajira wakati Niffer hayupo, akisema amwambie Niffer, Ajira na Niffer watagombana. So kwa namna hiyo imebidi OG anyamaze tu, na OG anasema akisema aseme atawagombanisha kama familia. Na inasemekana kwa sasa Niffer anamtafuta OG warudiane, lakini kwa sharti la kwamba mahusiano yao yawe ya siri.
Sasa maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu anasema Ijumaa ya leo milango ya baraka ikafunguke kwa ajili yako. Amina. Huyu anasema ila Niffer bwana anagawa sana utamu. Anasema ni mdangaji wa chini chini. Huyu anasema tafuta pesa wewe. Si unagawa kwa bei, kwamba tafuta pesa wewe, si unagawa kwa bei rahisi. Bora yeye anagawa na tunaona ana mafanikio, sio wewe kugawa mpaka DP. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, huongei uongo, nathibitisha na bei yake ni kubwa. Mchezo pesa dada, tena anaanzia 300,000 kuendelea madamu upo. So hapa hawa sijui ni mashabiki wa Niffer wamemvaa kweli kweli. Huyu aliyesema kuwa Niffer anagawa kwa chini chini ni mdangaji wa chini chini. So huyu hapa anamwambia kwamba ni kweli anagawa kwa chini chini, tena bei yake ni kubwa kweli kweli, kuanzia 300,000 kwenda juu. Haya. Huyu anasema jamani, Niffer mbona kapaniki sana? Huyu akaja akasema anahaha. Huyu akaja akasema wajina wako anatia hasira kinyama. Kwa sababu kwamba ila sio kwa kupaniki huko jamani. Kwa sababu kwamba vya kweli ndivyo vilivyo vinaumaga kweli kweli. Kwa sababu kwamba mai leo kwamba mai leo umekutana na jini liko kilioni. Anasema go, ukiona amepaniki hivyo basi ujue ni kweli. Huyu anasema ndio ndio, kwa sababu kwamba kabisa. Kwa sababu kwamba wapi mimi nakataa mtu kupaniki, saa nyingine ni kuchoka na mtu na kwamba ni kuchoka na mtu alichomjibu kweli kabisa. Ukiangalia kwa jicho la tatu, tukiacha utimu, mimi na mpenda Maimartha, lakini hapa ni uchonganishi. Huyu anasema hakuna ubaya, ndio maana tunashangaa kwa nini ana paniki, maisha ni yake. Huyu anasema kwamba Maimartha ni mbea mstaarabu Tanzania nzima, anachambwa lakini bado eti anaposti anakusema kwamba anakusema mambo kwa ushahidi. Huyu akaja akasema kwa hiyo Niffer karudiana na Alikiba. Niffer kwamba Niffer huyo huyo anataka arudiane na OG. Hello wewe Maimartha, utakufa vibaya wewe. Kwa sababu kwamba kwani ni ajabu kudete na wanaume wawili? Kwa sababu kwamba tena inawezekana unajua kwamba tena inawezekana unajua upiru wewe. Alafu shetani akiona una akili za kutafuta pesa anakunyima akili na busara za kuhendo na kuheshimu mapenzi. Unaweza ukashindwa kujua kichwa cha kutafutia hela ni kingine na cha kuendeshea mapenzi ni kingine.